Hapa msibani na tayari tumekutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilimahewa. Kwanza ungetukumbusha jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Hassan Ramadhani Harash, mwenyekiti serikali ya mtaa Kilimahewa.
Pole sana kwa msiba huu mzito.
Asante sana.
Leo ni siku nyingine ambapo siku ya jana ilitakiwa kwa mujibu wa mke wa marehemu walidai kwamba wangepata bahati ya kuzika jana. Labda nini ambacho kilisababisha mpaka mwili huu usiweze kufika na ukaenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele?
Ni kweli jana ingebidi tupate mwili wa marehemu kwa ajili ya mazishi, lakini kilichosababisha tukose mwili jana ni kutokana na prosesi za vipimo, kwa sababu mwili ulitoka Temeke hospitali na kuelekea Police Barracks kwa ajili ya vipimo zaidi kutokana na aina ya kifo chake kilivyotokea.
Na mpaka sasa hivi labda nini ambacho kinaendelea, labda baada ya vipimo, utaratibu gani ambao utachukua na muda gani ambao labda mwili utafika hapa nyumbani kwa ajili ya kuweza kwenda kupumzishwa?
Mpaka sasa hivi nadhani tupo vizuri kwa sababu tayari mwili umeshachukuliwa vipimo. Sasa hivi tupo katika hatua za kuandaa kwa ajili ya kuchukua ili tuende kwenye maziko.
Hali ya hapa nyumbani tangu jana mpaka leo ikoje, labda kwa jinsi ambavyo umeona wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilimahewa?
Hali hapa nyumbani mpaka sasa hivi ni huzuni, masikitiko, lakini kiusalama hali ipo vizuri, hali ipo shwari. Bado wakazi wa hapa wanaendelea kufanya subira ili mwili upatikane kwa ajili ya kwenda kumzika ndugu yetu.
Jana tulizungumza vitu vingi ambavyo kati ya vitu ambavyo tulizungumza ni pamoja na anayetuhumiwa kwamba aliondoka na huyo marehemu na aliporudi marehemu alirudi akiwa hoi ajitambui, kwa maana ya mwenye nyumba. Labda ulipata bahati tena ya kuzungumza naye, na kama ulizungumza naye mazungumzo yalikuwaje?
Kiuhalisia tulijaribu kufanya mawasiliano, lakini ile namba ambayo nilikuwa naongea naye mwanzo sasa hivi haipatikani. Kwa kifupi mawasiliano hakuna, na mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ambayo tumeipata dhidi yake.
Labda ndugu wa mwenye nyumba yoyote ambaye labda anafahamika hapa, labda ashai kufika kwa ajili ya kuja kuwafariji wafiwa au chochote ambacho kimetoa kama taarifa kwako mheshimiwa mwenyekiti?
Kiukweli hakuna ndugu wa mwenye nyumba mpaka sasa hivi aliyefika, lakini pia hata ndugu wa marehemu, kiuhalisia ni kwamba msiba tumeubeba sisi serikali ya mtaa. Yaani
Ukisema hata ndugu wa marehemu hapo una maana gani?
ndugu wa marehemu mpaka sasa hivi ushirikiano ni mdogo, yupo ndugu yao mmoja tu, lakini kwa upande wa kwao Moshi hakuna mawasiliano yoyote. Kadri tunavyojaribu kufanya mawasiliano yamekuwa ni magumu, kiuhalisia hawaonyeshi ushirikiano, na ndio maana sisi kama serikali ya mtaa tukaamua msiba tuubebe ili twende tukamhifadhi mwananchi wetu.
Labda kabla ya umauti wake kulikuwa na sitofahamu, kutokuelewana na ndugu zake, au ni chanzo hiki tu ambapo msiba umekuja kwa ghafla na hali ambavyo imetanda kwenye masikio ya watu na macho yao ndio inasababisha ndugu asishiriki kwenye msiba huu?
Kwa habari ambayo sio rasmi, inaonekana kidogo kulikuwa na mawasiliano mabovu baina ya marehemu na familia yake. Hakukuwa na ushirikiano wa karibu. Nadhani hilo ndio kubwa.
Na kama umepata bahati ya kuzungumza na mke wa marehemu na watoto, labda wanasemaje?
Kwa mke wa marehemu, tuseme zaidi mke wa marehemu kwa sababu watoto wa marehemu bado ni wadogo, lakini kwa mke wa marehemu yeye ametupa go ahead ya kuhakikisha kwamba tumstiri mume wake, kwa sababu hata yeye kila akijaribu kufanya jitihada ya kuwasiliana na ndugu wa mumewe, mawasiliano yamekuwa ni madogo, na hivyo ametoa idhini kwamba tuendelee kumstiri mume wake.
Wewe ni mkuu wa usalama mtaa huu wa Kilimahewa na unaishi vizuri na wananchi wako. Kwa jinsi ambavyo umefanya tafiti kwa wananchi wa maeneo haya, kwa maana ya majirani, wanasemaje kuhusiana na kifo hichi cha marehemu baba wawili?
Kiuhalisia mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika eneo hili, wananchi wamesikitika sana kwa aina ya tukio jinsi lilivyokuwa, na hasa ukizingatia historia ya marehemu, alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hakuwa na magomvi yoyote, lakini pia ni mtu ambaye kwa kifupi alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaishi vizuri sana na majirani wenzie.
Na tukio hili ambalo labda limesababisha yeye kurudi akiwa yuko hoi na ajitambui na kurudishwa na huyo mwenye nyumba, lishawahi kujitokeza kwenye mtaa wako? Na kama lilijitokeza ulisovu kiasi gani, na ni tukio la ngapi hili?
Hapana, kwa tukio la aina hii, hili ni mara kwanza. Hii ni mara ya kwanza.
Kwa marehemu labda kuwa na tatizo lolote kwenye mtaa wako na ikafika kwenye ofisi yako?
Hapana, kwa marehemu hakuna historia ya matatizo katika ofisi yangu.
Na tulifanya vipimo, umesema kwamba vipimo vimefanyika hospitali. Natamani kufahamu pia majibu ya vipimo yamebaini nini, kwamba marehemu alipigwa, aliwekewa sumu, alitikiswa ama imekuwaje?
Kwa majibu ya vipimo bado hatujapewa. Nadhani taratibu za jeshi la polisi bado wanaendelea na vipimo zaidi, watakapomaliza watatupa taarifa.
Kama mwenyekiti, una lipi la kuzungumza hasa na wananchi wako katika masuala mazima ya usalama katika mtaa wako?
Kikubwa ambacho naweza nikaongea kwa wananchi wangu ni kwamba kuheshimu sheria. Hata pale utakapoona kwamba kuna mwananchi mwenzio amekosea, basi ni vema ukafuata utaratibu wa kisheria kuliko kujichukulia sheria mkononi. Mwisho wa siku zinatokea sintofahamu kama hizi. Vema umeona kuna mwananchi mwenzio amefanya uhalifu wowote, vipo vyombo vya polisi, vipo vyombo vya usalama, lakini pia tupo sisi serikali ya mtaa, ni vema aje kutoa taarifa, alafu tushauriane namna gani ya kuchukua hatua, lakini nawashauri wasichukue sheria mkononi.
Na washauri wasichukue sheria mkononi. Na hapa
Lakini pia mwenyekiti, nataka nifahamu jambo moja tu la mwisho. Mwenye nyumba hapatikani mpaka sasa, na kuna namna moja ama nyingine wanajaribu kumtafuta tangu tukio hili limetokea, hapatikani, na yeye ndio inasemekana kwamba alimfikisha marehemu nyumbani hapa akiwa katika hali mbaya kabla ya umauti kumfika. Hii inaleta picha gani?
Sasa hii ipo namna mbili, kwa sababu kama wanavyosema vipo vyombo vya uchunguzi ambavyo vinaendelea na majukumu yake, lakini katika hali ya kawaida ni binadamu, inawezekana ikawa labda hajahusika, lakini hofu ikawa ndio inamfanya asishiriki katika tukio hili, lakini pia inawezekana akawa amehusika, kwa hiyo anakuwa na hofu kwamba akionekana basi sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kikubwa tusubiri taarifa za uchunguzi ndio zitatupa majibu kamili.
Msibani kwa ndugu yetu Mrema, na hapa tumekutana na mjumbe wa mtaa huu wa Kilimahewa. Mzee wangu, habari yako?
Mzuri tu.
Kwanza tukumbushe majina yako.
Jina langu naitwa Musa Abdalla Gwaya, ni mjumbe wa eneo ambayo eneo langu naitwa shina namba 8.
Ndugu mjumbe, kwanza kabisa natamani kufahamu taarifa ya kifo cha Mrema zilikufikia muda gani na ulizipokeaje?
Kifo cha Mrema bwana, mimi kimenifikia mida ya usiku saa 2 ya usiku. Niambia bwana mnani raia wako katika eneo hapa anaitwa Mrema amefariki. Ndio hilo.
Ambapo inasemekana kwamba kifo chake kidogo kinakuwa na utata kwa sababu watu wanasema kwamba aliletwa hapa nyumbani akiwa hajitambui na alikata kauli kabisa, lakini akiwa na baadhi ya makovu. Hii matukio kama haya yalishawahi kutokea katika mtaa wako?
Hapana, hajawahi kutokea matukio kama haya. Yaani ndio mara ya kwanza kutokea katika matukio haya. Hajawahi kutokea tukio lolote katika eneo hili ambayo mwenye nyumba kugombana na mpangaji mpaka kisha kiwango kupigana. Sijawahi kuona tukio hili hata siku moja.
Na kama serikali ya mtaa mmechukua hatua gani sasa kuweza kumfikia mwenye nyumba ili kuweza kuhakikisha naye kusikiliza maoni yake?
Mwenye nyumba mwenyewe aliitwa, lakini mpaka dakika hii bado hajafika. Sababu mwenyekiti yeye alimpigia simu, bwana mimi na maongezi na wewe. Lakini yeye mpaka dakika hii bado hajafika. Na alisema kwamba mimi niko safarini, niko Dodoma. Lakini mpaka dakika hii bado hajafika mwenyekiti. Nani huyu mwenye nyumba.
Na leo ikiwezekana mwili wa marehemu utaanza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Natamani kujua mipango kama ya serikali ya mtaa ambayo imepanga kuweza kuhakikisha mwili huu tunaweza kwenda kuistiri katika nyumba yake ya milele.
Ndio leo tunahakikisha hapo tunaenda kustiri mida ya saa, sababu tulisema tulipanga saa 7, lakini mpaka dakika hii naona mida inazidi kwenda. Lakini mimi nawasiliana na watu waliokopo huko Barracks huko katika mwili, wamesema kwamba wao wanakuja, lakini bado vitu vingine bado havijamalizika malizika kwa sababu vitu viko katika mikono ya serikali.
Na inasemekana kwamba mwili walioenda kuupima ili kuweza kubaini chanzo kikubwa cha kifo cha Mrema. Vipi vipimo vinasemaje?
Vipimo bado havijapatikana bado. Ndio tunawasubiri hao ambao waliokwenda huko, ndio tupate vipimo, ndio tujue kwamba yule mtu kwamba alianguka kwa pressure tu au aidha alipigwa. Ndio bado hatujapata vipimo bado mpaka sasa hivi bado. Ndio tunawasubiri wao waje ndio waje kutuambia, sababu waliokwenda bado hawajarudi.
Okay, kama mjumbe una lipi la kuambia wananchi wa mtaa wako, lakini pia wananchi kwa ujumla Tanzania katika majanga kama haya ambayo yanatokea?
Mimi napenda kuambia wananchi wa mtaa wangu bwana, kwanza wasipende kugombana gombana na wapangaji kulingana na hali ya maisha sasa hivi imekuwa ngumu, mtu anaweza kumsukuma kidogo, aidha mtu akaanguka chini kaja kupata matatizo. Wengine naambia wananchi vile vile kwa watu wenye majumba yao mjini, sababu kuna watu wengine wana majumba mjini, kazi yao labda mwingine hana kazi, kazi yake ndio kuchukua kodi ya nyumba, yeye ndio kula. Sasa vitu kama hivi waende navyo taratibu taratibu, wasiwe na hasira hasira sana, kugombana gombana wapangaji mara kwa mara. Na watu wengine ambayo walionisikiliza vile vile nawaambia vile vile nao katika mtaa wangu sitaki tena kusikia tukio kama hilo.